Kwa hivyo thabat ni kule mtu kusimama na kuwa na msimamo katika dini, kuanzia kipindi cha furaha, cha huzuni, kipindi unazo, kipindi huna, ukasimama na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza yale ambayo kwamba unayafanya katika hali zote mpaka siku unakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na mwabudu Mola wako mpaka pale itakapokufikia wewe kifo. Sasa wema waliotangulia, ikhwani fillah, walipotambua kuwa Uislamu sio tu kitendo cha kusema mimi Muislamu na muabudu Allah au Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyeniumba, ndiyo aliyekadha wa kadha, ndiye ninayemwabudu, khalas. La, haitoshi kusema Allah ndiye Mola wangu mlezi pekee, ukasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ukaona basi na kutosheleza wewe kuwa na thabat katika dini. La, thabat inatafutwa ndani ya Uislamu, ukatafuta thabat. Thabat haihitaji nguvu za mwili wala ujanja wa akili wala wingi wa mali. La, thabat inapatikana ndani ya dini kwa kuitafuta kikweli kweli. Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale waliosema Allah ndiyo Mola wetu mlezi, thumma istaqamu, hii ni thabat, kisha wakawa na thabat, wakasimama katika dini yao kikweli kweli. Ina maana kuna wale wanaosema Rabbuna Allah kisha hawana msimamo katika dini. Nakwambia mimi ni mtu wa sunna, sunna yake kubwa ni kupinga maulidi. Nyumbani kwake wanawake au mkewe anasikiza mziki, sijui watoto wengine wana watoto nje ya ndoa, mtoto ana mtoto nje ya ndoa. Yani baba anajua kabisa mabinti wangu mimi wanazini, au kama hawazini wanatembea na wanaume. Baba anajua kabisa mimi watoto wangu wa kiume wana wanawake, wanaenda klabu, wanavuta bangi, wana nini, lakini istikama yake ameiona kwenye maulidi ni bid'a pekee. Inatafutwa istikama kuanzia kwako nyumbani. Thabat unaitafuta kuanzia kwako nyumbani. Wa andhir ashirataka alaqrabin. Allah alipoanza alianza kumwambia waonye watu wako wa karibu, kabla uende mbali, hawa wa karibu, tafuta thabat hapa. Kwa hivyo ikhwani fillah, Allah subhanahu wa ta'ala anaweka wazi ya kuwa wenye kusema rabbuna Allah thumma, kisha, sio tu kusema rabbuna Allah mimi Muislamu khalas, la, kisha baada ya hapo wakasimama kweli kweli, sio kusema Allah ndo Mola wetu alafu akaachilia nyumba zao zikafanywa haramu, mambo yao yote yakaingilia haramu, kazini haramu, bas, lakini mimi Muislamu. La, thumma istaqamu, kisha wakawa ni wenye kusimama, wakawa na thabat katika dini yao. Katika thabat kuna mambo makubwa sana. Allah ndio akasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwanzo duniani mtu hupewa kaulu thabit, akisimama hivi amesimama kweli. Nyumbani kwangu sitaki kadha wa kadha, basi hakuna kweli. Leo kila mwanamume unayemuuliza nakwambia, mbona harusi yako shekhe, wewe mtu wa sunna wajulikana msikitini, vipi nyumbani? Ah shekhe, wanawake wakitaka lao bwana, tunawatupia mpira wanawake. Wanawake wakitaka lao. Aibu, aibu. We mwanamume, we ndo baba ndani ya nyumba, wasema mwanamke akitaka lake. Ndio yule mshairi anasema, hupenda mimi kuyakariri haya mabeti, lau kana rijalu rijala lakana nisau nisaa, lau wanaume wangekuwa wanaume kweli, wanawake wangekuwa wanawake. Yani lau ungekuwa mwanamume pale nyumbani kikweli kweli, sitaki hili, sitaki kweli, Na mukafanya naingia ndani nikakata miwaya, nikavunja spika, nikavunja hata TV. Nikasimama kweli. Siku nyingine nikiwaambia sitaki, mkajua kweli hataki kweli huyu. Wakuite hata wazimu, simwamjua baba yenu akili zake. Nyinyi fanyeni hamuelewi tu, hapa atakuja kuvunja kila kitu. Wanawake watajua mipaka yao ya kuwa kama wanawake. Watoto watajua mipaka yao ya kuwa watoto. Lakini kwa kuhofia atakasirika, basi tazozana, basi itakuwa hivi, binti yangu atanilaumu, ndugu zake wote wamfanyiwa, mimi sikumfanyia, familia nzima afanyia watoto wao, mimi sijamfanyia, atanilaumu paka kufa kwake. Akulaumu paka kufa kwake, khalas. Lakini kuliko aje akushike mashati baada ya kufa kwake. La yanfa'u malun wala banun, siku ambayo kwamba haitokufaa wewe huyo mtoto leo unayemhofia. Siku ambayo kwamba yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi, mtoto atakukimbia wewe na wewe utamkimbia mwanao. Unahofia leo kuku atahisi vibaya, la. Akikuwa ataelewa, akisoma dini atajua kwa nini babake nilifanya hivi. Tukakosa thabat na istiqama katika nyumba zetu. Kabla ya kuja misikitini, watoto nyumbani, wazazi wa kike nyumbani wakawavua waume zao heshima misikitini. Ah, yule atatuambia nini yule? Wanawe wenyewe kadha wa kadha, nyumbani kwake yenyewe hivi na hivi, akija hapa msikitini ajifanye istau, vindevu vyake vikanzu, kafanyiwa istizai, watu wakakusema vibaya, kisa ni mkeo ndani ya nyumba. Hakuna haja. Lau kana rijalu rijala lakana nisau nisaa, wanaume wangekuwa wanaume kweli, wanawake wangejua mipaka yao.